Naitwa David Gitau na nilikuwa pale barabarani, nikaona nyati imetoka kutoka huku juu, watu walikuwa wanaifukuza. Nikajaribu kukimbia, slippers zikateguka nikaanguka chini. Nikaamka nikakimbia kimbia, nikastukia kimefika na kimenichota kaa kimeenda. Nikaamka ndo sasa nikakuja hivi home. Jirani akakuja akanichukua akanipeleka hosi na ilikuwa inamwaga damu na manyama zingine zilikuwa zimetoka toka. Ndio nikaenda nikatibiwa na nikashonwa. Na tukarudi home.
Struggle ya kutembea.
Nilikuwa nazuazua hivi kiasi. Slippers zilislide nikaanguka chini. Kuamka nikakimbia kimbia, ikakuwa imenifikia na ikanichota kaa imeenda.
Naitwa Anne Wanjiku Muiruri, mimi ndio mzazi wa David Gitau. David Gitau hakuwa anajihisi vizuri siku ya Tuesday. Akatoka kwa boma, kuna mlishaji mwenye nakuwa na yeye, akatoka kwa boma akamwambia amfikishie mbuzi hapo barabara. Kutoka kwa barabara akiwa anachunga akasikia watu wakipiga nduru kwenye barabara. Akasema wacha atokelezee aangalie ni nini mbaya. Kutoka kwa barabara akapata kuna nyati yenye inakuja, akajaribu kukimbia. Wakati alikuwa anajaribu kukimbia, slippers ikamtega akaanguka chini. Kuangalia nyuma akapata nyati iko nyuma yake, ni kukuja inakuja, ikamfikia dakika hata kumaliza hata sekondi 5, ikawa imemfikia, ikamuinua juu pande ya nyuma, ikamdunga na pembe hapa kwa paja la mguu, ikarudi ikaenda kama imeenda, ikamrusha kando, ikaenda kama imeenda. Sasa tunajaribu kuambia watu wa Game Park au maofisa wajaribu kutuangalilia sana hawa wanyama. Juu hawa wanyama wametoka mara kwa mara, wanakuja mpaka wanafanya sisi wazazi tuogope. Hata kuachilia watoto kwenda shuleni imekuwa ni shida. Juu sasa unaogopa, unasema ukimwachilia aende shuleni hujui ile mambo yenye atapata barabarani. Juu kama hipo hizo nyati zinatokea mara kwa mara. Zinalala hata sio nyati moja ama mbili, zinalala katika mashamba za watu. Na saizi ni venye kuna msituni msituni hivi mashamba bado hazijalimwa. Sasa unakuwa na uoga, unakuwa na fear ya eti anaweza enda apatane na kitu kibaya huko. Sasa hata wewe mzazi ukibaki nyumbani, unabaki ukiwa na uoga. Juu hujui mtoto atapata shida gani mbele. Sasa tunajaribu kuambia at least tu wajaribu tu kuprotect wanyama wao, nao naye sisi tuweze kuangalia, tukae na amani katika maboma zetu. Watuangalie tu. Juu sasa mtoto kama huyu wakati amegongwa, saizi ameluzi mpaka masomo ambayo imesomwa na wale watoto wengine. Unashindwa sasa utamfanya nini? Ako kwa boma, inabidi sasa akae akiponyesha hiyo jeraha. Sasa tunashindwa tutafanya aje na hawa game park. Na sisi ni mashamba tumenunua. Sasa tunashindwa tutaelekea wapi? Hatuna mahali pengine pa kuelekea. Maji imekuja imetukuta kwa maboma. Tunashindwa sasa tutafanya nini? Hakuna jukumu lolote ambalo wanachukua. Wanaendelea tu kukaa katika makambi zao. Na sisi hapa hivi wazazi na raia tunataabika juu ya wanyama. Tunawaomba tu tafadhali serikali itusaidie, iweze kutuangalilia hawa wanyama hata nasi tuishi kwa amani.
Hiyo buffalo, wacha nitumie basi Kiswahili nyati, ilitoka na huku kama imekimbishwa ikakuja ikatua hapa. Sasa ikakuja ikaanza kusumbua na kijiji hapa. Wakati ilikuja hapa, tukajaribu kuidisperse at least itoke isidhurumu watoto wetu hapa. So wakati tulijaribu kuistua hapa, ikakimbia hivi. Hapa ndio ilikuwa hapa. Sijui kama unaona vizuri pale. Hapa nyuma hapa. Hapa unaona hii? Hapa ndio tulifungua kuingia kwenda, ikapitia pale. Hata tukienda pale unaweza ona mahali ilipitia kwa hiyo shamba, ikakimbia hivi ikaenda kwa mama. Unaweza zoom huyu mama.
Ni sawa, endelea tu kueleza.
Sasa ikakimbia ikapata kijana yao mtoto. Yaani mama yao, kijana yao mama. Naye alikuwa analisha pale. Sasa kijana kuona inakuja akashindwa hii ng'ombe, na analisha ng'ombe, ako na ng'ombe na mbuzi. Sasa kwenda kuangalia akashindwa, hii ng'ombe inakimbia ni gani? Kuangalia akaona ni nyati. Kwenda kukimbia akaanguka. Mara ya kwanza kando na hiyo nyati, hii barabara hii nimekutana hadi na hippo kiboko, si mara moja nikipita hii barabara. Kama si umbwa hii inatangulia inaiboekea, singejua, ingekuwa imeshani attack tayari. Hata hiyo buffalo nilikuja, umbwa ndo kulikuwa na umbwa kama tatu hapa plus na hii ndio zijaribu kuistua stua ndio itoke hapa, ilikuwa imejificha hapa kwa hii hapa, kwa hiyo mandizi hapa. Sasa kitu naomba KWS Wachunge wanyama wao wasikuja kutudhulumu huku nje. Manake sisi hatuendi huko mawindo. Na kando na hivyo, kitu inaweza changia. Hapa kuna samaki watu wanavua hapa kwa mashamba hapa. Hawaende kusumbuana huko. So KWS wafanye hivi, wachunge wanyama wao wasitoke nje wakuje. Wanaweza attack watoto. Unajua mtoto anaweza pita afikirie ni ng'ombe. Si ni kweli? Unajua mtoto mdogo kama mtoto wa class 3 ataona hii ni ng'ombe kawaida, vile kama kuna ng'ombe kwao. Aone hii ni ng'ombe na ni nyati, na kawaida nyati inainama tu. Mtoto atafikiria inakula nyasi. Kitu itafanya ni nini? Si ni kumwattack. Haya. Secondly, hapa insecurity yetu hapa hivi bado tunaihofia. Kuna hiyo kiboko inatoka. Na kiboko itaipata hadi hapa. So kati sisi wanakijiji na KWS, kazi ya KWS ni gani? Si ni kuchunga wanyama na kuchunga life ya raia wenye wako nje. Si ni kweli? Manake raia wako na right ya kuchungwa na KWS wakati mnyama ametoka nje. So wachunge wanyama wao wasitoke huku nje. Manake sasa ikifika hapa watu wanaanza kuwinda, isemekane oh, sisi ni poachers. Hiyo nyati ikipatikana tu imeuawa hapa, wanasema sisi ni poachers. Haya, unaweza shikwa na hiyo nyama ya hiyo nyati hapa, uko nchi kavu hapa, kwa hii shamba mahali tuko hapa saizi. Ukipelekwa, wakushika, wakuvuruta, wakupeleka huko ndani, wanasema ulikuwa poachers, umeenda kuwinda. Na ni yeye nyati yenyewe ndio imejileta hapa. Sasa sisi juu ya security yetu tunang'ang'ana nayo tuitoe hapa itoke huko iende huko. Hiyo tu ndio naomba KWS wafanye kazi yao ya kuchunga wanyama. Speed ya huyo mnyama akikimbia straight hivi, labda udivert na ulale chini. Ako na speed kutoka pale, hebu unaona pale hapa hadi pale alitumia almost karibu 5 seconds. Hii ni almost 100, 150. Lakini alitumia karibu 5 seconds kutoka pale hadi pale. Wewe unaweza kimbia kilomita ngapi kumushinda? Ako na speed na anakimbia kama ameinamisha kichwa hivi. Kukugonga ni rahisi na kukuua ni rahisi. So heri hata kiboko. Kiboko anaweza kuja uende hivi apite. Nyati anakuangalia kwanza, unajua ni nyati ya ndume. Wacha nitumie terms ingine, lugha ingine niseme kwa Kikuyu. Inaitwa mbogo ya nduĩki. Yule ambaye ametengwa na wenzake. So ako na chuki na kisirani. Ule kukumaliza ni dakika 0. Alipita hapa mpaka mimi nikastuka. Hata mimi nitafuta miti ya kupanda hapa kati hizi acacia. So singetoboa. Of which hata kama mimi amekujia labda hata angeni. So of which wanyama wameanza kutoka huko game park, wameanza kukuja hadi huko. Saizi tuko msimu wa kupanda. The more tunazidi kupanda, wanyama wengine watakuja. Nyani ndio hizo zinakujaga. Saizi hata hizi zinaitwa ma waterbuck zinakuja, si ni kweli? Haya, nyati ndio hizo zimeanza kutoka. Kutokea hapa rafiki yangu, unaona mahali tuko hapa. Uende mpaka huko juu, sijui ni kilomita ngapi? Kwa Jeff huko. Si imepita 5 kutoka kwa waya. Hata imepita 5 zaidi. Na huko sasa huko ni wanakijiji zaidi kuliko hapa. Wacha hapa sasa tumejenga ati kuna manyumba hapa hivi, mashamba tunaweza lima. Huko sasa ni tusemi, ni kama tusemi premises na inafika hadi huko. So security yetu ndio tunalilia.
Majina yangu naitwa John Kihara na mimi ni mkaaji wa hapa Mwariki. Sasa venye kulienda siku hiyo, nyati ilikuwa imelala hapa nyuma, halafu ikafikiria iamuke, ikaamuka, ikakimbilia kwa hii shamba yangu, ikakuja, ikagonga kwa hii. Si mnaona venye imegonga hapa, ikakuja ikagonga hapa, ikatokea hapa. Kutokea hapa tena ikagonga pande ile ingine, ikaingia. Ikakutana na huyo mwanafunzi wa shule pale, ikamgonga. After kumgonga sasa ikatokea kwa barabara, nikaweza kukimbia na huko chini. Nyati wamekuwa wakitoka wanakuja wanasumbua huku mpaka wanakimbiza watoto wakienda shule asubuhi. Na hawa ngemu wakiitwa wanasema ati hawezi kuja huku.
Anatuambia ati sisi ndio tunaharibu fence na nyati hazitokeagi kwa maji. Unajua kama ingekuwa hipo, pia hipo zinatokaga na tunaelewa hiyo juu hipo inapitia kwa maji. Lakini nyati zinatoka na huku juu na gemu wakiitwa hawakuji. Zinatoka na zinagonga wayao zinatoka, na sana sana zinatoka kutoka Disemba mpaka mwezi wa 4. Hapo ndipo tuna witness sana sana zinatoka. Zikitoka zikikuja, chifu akiwapigia simu wakuja warudishe hizo nyati, hawakuji. Hata kuna juzi kuna moja bado iliuliwa huku ikielekea Kaptembwa na inaenda ikikimbiza watoto wa shule. Sasa sijui itaumiza watoto wa shule mpaka lini. Wakiitwa hawakuji. Hiyo ndio shida yenye tuko nayo hapa Mwariki ya nyati kutoka kuja kuumiza watoto wa shule. Sasa kama huyu alikuwa mwanafunzi wa shule, imemgonga hata saa hizi hawezi enda shule. Hata mkimuona anaenda na kando. Hizi vitu hizi nyati mimi huo muda wenye nimekaa hapa Mwariki kama miaka 9 hivi, zinatokaga Disemba, kutoka Disemba mpaka Disemba, Januari, Februari na March na April. Hapo huo ndio msimu wa hizo vitu kutoka. Na zikitoka zinakuja zina shida huko zikiumiza watu. Chakula ni kana kwamba huku nyasi ikipungua huku kwao sasa zinatokaga kuja kutafuta chakula huku. Sasa shida ni kwamba kwenye zinakuja kutafuta chakula kuna wakaaji wenye wako huku na huku ni kwetu, juu hizi mashamba ni zetu. Sasa zinakuja zikitafuta, zikikutana na mwanafunzi sana sana, juu wanafunzi ndio wanaamka mapema kwenda shule, zinaanza kuwakimbiza kwa barabara. Sasa unasikia wanafunzi wote wakipiga nduru area hii. Gemu akiitwa hawezi kuja. Wanakuja tu kukimbiza sijui watu wa samaki huku. Na ndege ina shida huku juu ikizunguka zunguka, hatujui huku juu kwa hewa kama nyati zinaenda juu, sisi hatujui. Lakini tunaona ndege juu, lakini chini tukiwaita hawakuji. Ni nyati tu tunaona zikikimbia kwa barabara huku masaa ya asubuhi asubuhi. Unajua sasa hiyo kitu si kitu unaweza karibia. Kama hiyo nyati yenye iligonga huyo mtoto, si kitu unaweza karibia. Ni nyati ile kubwa kabisa, alafu unajua ikiwa peke yake ndio inakuwa kali kuliko zikiwa nyingi. Kwa hivyo si kitu unaweza karibia. Sasa wewe ukiona ni uhepe. Hata ukiona mtu ikiumiza mtu si ati ni kitu unaweza karibia. Mtu mwenye anaweza face hiyo kitu aweze kuiondoa ni huyu askari wa gemu. Naye mkimuita hataki kukuja. Sasa hiyo ndio shida. Na mpaka saa hii hata hawajai kuja kufariji hiyo jamii, kuangalia huyo mtoto huyo iligonga aje. Na kuna relation officer wa hiyo game hakajai hata kuja kuangalia mtoto aligongwa aje, wanaacha tu hivi. Na hivyo ndivyo wamekuwa wakifanya. Sasa unajua hata kama ni fence imeharibika, nyati zenyewe ndizo zimeharibu. Kwa sababu wewe mwenyewe huwezi enda kugonga hiyo fence iko na stima. Fence ikiharibika kuna maintenance officer wenye wana maintain, wanaenda round hiyo wakiangalia kwenye nyati ziliharibu usiku wanatengeneza, wako wapi? Na tena hata kama imeharibiwa na nani na nani, mnyama akitoka nje ataumiza watu. Hiyo ni wajibu wa KWS kuhakikisha ya kwamba wametengeneza ama wakuja wakae hapo mpaka itengenezwe. Wako wapi? Ukiwaangalia wako huko tu kwa hema zao wanakaa tu. Ombi letu ni kwamba serikali iangalie hawa wanyama kwa sababu ni Mungu tu alisaidia. Tunasema tu ni Mungu alisaidia huyu mwanafunzi. Unaona? So tunasema tu serikali iingilie, iangalie wanyama wake, kwa sababu mnyama kutoka pale mpaka hapa ni karibu 2 kilomita. Mnyama amekuja hapa the other day tena alienda mpaka karibu Kaptembwa, hapo ndipo gemu alienda kumuulia. So serikali iangalie iweze kudhibiti wanyama wao, wakae huku kwao ama waondoe wapeleke pahali pengine, kwa sababu ni hatari kwetu na zinahatarisha maisha yetu, hasa sisi wakaaji wa hapa Mwariki.